Maana yake sisi ni mali yake, na kama mali yake sisi tunachofikiri tunapaswa kufikiri kile ambacho anakifikiri. Ndio maana tunapaswa kujifunza kila itwapo leo. Kwa mfano, angalia kile kitabu cha Mwanzo sura ya pili, nikuoneshe sura ya pili mstari wa 20 kwanza, mstari wa 19, Adam kabla ya anguko, maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe. Jina aliyokiita Adamu kilikuwa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyofanana naye. Umeona hii maandiko yanasema Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila